Kutana naye tunamshona, tunawatwanga, na ukikumbuka tumekutana nao Tanga tukawashona mwaka huu. Kwa hata mimi mechi ya leo sikutegemea kwamba kutakuwa na maajabu kiasi hicho. Sisi angalia Aziz Ki uwezo wake, anaamua mechi. Kapiga titiriki, Kapiga titiriki, si ndio? Ndio. Hapo mchezaji anataka talipwe sawa na Aziz Ki. Akaambia wewe nenda tu. Unapokuja Yanga unakuja na kipaji chako na sisi tunakuongezea cha kwetu kama mashabiki. Ukiondoka cha kwetu tunakiacha pale. Sisi hao tuna furaha sana. Mechi ya leo ndio ilikuwa fainali ya kutupa mwanga wa kutetea ubingwa wetu. Uongo uongo? Ni kweli. Kwa hiyo huyu Lambalamba kazi yake anapokutana na Yanga, yeye ajue kazi yake ni kukanda ngano, kutuuzia machapati, mikate na kadhalika vinavyotumia ngano, labda na juisi, you know what I'm saying. About the football, let us tuachie sisi wenyewe Yanga Africa.
Lakini kuna muda kama vile mlikuwa mmepoa hivi baada ya Azam kupata goli la pili, yani kama vile mmemwagiwa maji. Haya maneno sio kwamba baada ya ushindi mmeanza kuyatoa maneno ya kishujaa.
Ishi ukimwona mwana Yanga katulia vile, jua yupo kwenye maombi. Wewe vipi wewe? Yaani ukiona Yanga tumetulia pale, sio kwamba tunasikitika, tupo kwenye maombi. Unapiga maombi kidogo, alafu unashangilia kidogo, unafurahi kidogo, unaenjoy kidogo, unajichetua kidogo, unaruka kidogo, baadaye unatulia. Mwisho wa siku
Kwenye ligi hii sasa unataka kuniambia nyie mbabe wenu ni mmoja tu, EF peke yake?
Oh my God, mbabe wetu nani sasa? Yule ukiona Yanga kafungwa jua ana shida na sawabu.
Shida?
Ukiona Yanga kafungwa jua tuna shida na sawabu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatafuta sawabu tu pale.
Faisal umemwonaje kwanza leo?
Faisal ni yule yule tena zaidi ameshuka zaidi. Kwani nimekutana naye kwenye mechi mara ngapi? Leo mechi ya pili kafanya nini kwa timu yake alionayo? Lakini Aziz Ki yule ambaye alikuwa anamwekea King Kwinyu anapiga hat-trick leo na bado aliwamfumua kawatoa kule Tanga kwenye ngao ya jamii. Sasa why useme eti bado unaendelea kunifananisha eti sijui Faisal Foseli ya baki acheze mpira kiwango chake. Huu ni ushauri wa bure, asicheze kupambana na Yanga. Na huu ni ushauri wangu. Ninawaambiaje? Ninawaambiaje Azamu? Azamu, acheni kushindana na Yanga. Ili ufanikiwe, anza kupambana kuitafuta nafasi ya pili. Ujihakikishie nafasi ya pili. Ya kwanza ina mwenyewe na mwenyewe ni Yanga Afrika.
Unasema ya kwanza ina mwenyewe na mwenyewe ni Yanga Afrika. Mpaka sasa mnazidi michezo mtani wenu ambaye bado hajacheza mechi kadhaa. Hautani kusema kwamba nafasi ya kwanza na wenyewe kwa sababu kuna wengine bado ambao hawajacheza. Hamuogopi hilo kusema?
Machozi yameniingia machoni. Yaani iko hivi. Yule ukiona yuko kule juu, tumemwachia ili atusafishie kiti. Kwa muda. Unajua kiti kinahitaji matengenezo. Yaani mimi niongoze ligi nibebe ubingwa. Bado na kiti kikikatika nitengeneze mimi. Who are you by the way? Yule tulimwachia pale atutengenezee kiti, agonge gonge pale, mwisho sisi tujigonge misumari ya nini? Na kazi ndo tuongoza ligi. Kwa hiyo atulie pale, na nilimwambia ninaporudi nikute kiti kiko safi.
Kwa hiyo unaona matumaini ya kuondoka na ubingwa msimu huu?
Sio matumaini, uhakika. Yanga alifungwa msimu uliopita na EF na akawa bingwa. Uongo kweli? Na msimu huu tumeshafungwa, kinachotakiwa ni sisi kuwa bingwa. Kinachowaumiza hizi timu zingine ni lile paredi. Mwendo uko pale pale, paredi liko pale pale.